Tayari unaondoka kazini mume wangu?
Ya, huu muda wa kazi mke wangu. Nadhani muda umeshaenda sasa hivi mwenyewe unaona. Kwa hiyo sina muda tena wa kusubiri.
Okay.
Hii kiasi cha pesa kitakusaidia kwa matumizi ya baadaye.
Sasa mume wangu, kila kitu ni pesa unanipa mimi. Nikihitaji chochote ni pesa. Nikihitaji haki yangu ya ndoa ni pesa. Hii pesa unafikiri ndio inatatua kila kitu ndani ya ndoa babangu?
Mke wangu, mbona unapenda sana kulalamika mke wangu? Tatizo nini? Nini shida? Eh?
Shida ni wewe.
Huu muda wa kwenda kazini sasa hivi nahitaji nifike ofisini nikatafute hela. Wewe sasa unaanza malalamiko yako. Nikae sasa nianze kukusikiliza wewe unalalamika shida nini nini manini. Manake nini? Mimi naenda kazini nitarudi. Sinarudi hapa hapa, si ndio nyumbani kwangu? Na wewe si ndio mke wangu upo nyumbani. Nitakukuta, tutaongea na utaniambia unachohitaji kuniambia. Tatizo liko wapi? Mimi nikiondoka sirudi. Hebu shika hela. Itakusaidia kwa matumizi ya baadaye.
Maswali mengi yanazunguka kichwani, lilipenda kwa moyo bila masharti.
Baki salama.
Leo nimebaki na maumivu moyoni. Kila neno ulisema nililiamini, kila tabasamu nililiona la kweli, lakini sasa naona kivuli cha siri kinachonifanya niishi kwa wasiwasi. Mashaka yananiumiza moyo, mashaka yameninyima furaha. Nikutegemea au nikuogope, maana ukweli umejificha.
Ah, mume wangu umependeza sana leo.
Niambie mke wangu. Kweli nakuzidi wewe?
Eh, umenizidi.
Nashukuru sana kupata mke kama wewe. Unajua sana kunikea. Nakupenda kwa kweli. Unajua sana kunikea mke wangu. Yaani napenda sana. Na enjoy sana ise.
Ah, basi mume wangu, safari njema.
Ah, sawa baadaye basi.
Ah, basi ukifika mume wangu unijulishe.
Ah, sawa.
Ah, safari njema.
Yeah. Yeah. Kila asubuhi nakuaga kwa furaha, nikiamini moyo wako ni wangu.
Amina. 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 Sasa Amina, sawa ndio nimekosea, lakini Amina, vitu kama hivi tunakaa tunazungumza, yanakuwa yanaisha kwenye mahusiano au kwenye mapenzi. Nifungulie basi mlango basi tukae tuzungumze. Amina. Ah, Amina, hivyo unakosea, unakosea Amina. Sasa unatambua kila kitu Amina, kwa mimi nakupenda na pia nakuhitaji. Sasa nakuja hapa tukae tuzungumze. Eh? Upo ndani hutaki kufungua na viatu kabisa vinaashiria kwamba upo ndani. Fungua basi tuzungumze basi Amina. Ah, Amina hivyo bwana, da unakosea Amina kama hivyo sasa. Hivyo unakosea. Sasa Amina. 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 Ah.
Amina, kama hivi hizi unavyofanya unakuwa unakosea. Ndio nimekosea, lakini nimekuja hapa kwamba tukae tuzungumze. Ni vitu kwamba vya kukaa tu vya kuzungumza tu mimi na wewe. Vitu vinakuwa vinaisha kwenye mahusiano. Nimekosa ndio nakubali kabisa nimekosa. Basi fungua tu mlango basi tuingie ndani tuzungumze. Unanikelea kimya tena. Ah. Amina. Amina. Ah. Jamani, hivi si viatu hivi? Na hivi ni vya Amina. Sasa tena Amina. Amina basi fungua basi tuzungumze. Ah.
Kaka, mimi naona umeomba msamaha sana leo. Sasa inatosha. Mimi naamini Amina amekuelewa. Wewe rudi nyumbani, katafakari, katulize kwanza ubongo. Alafu siku nyingine mtaonana, utamaliza. Ukaa kimya Amina. Sio kwamba hajakuelewa, amekuelewa yani.
Unajua Fungo, nadhani mwenyewe kabisa unafahamu kuwa mimi Amina mimi nampenda.
Elewa hilo.
Na hili kosa sawa, ndio umeona kwenye mahusiano, si ndivyo? Kuna mtafaruku kama huu, matatizo haya na haya, ila nafahamu mimi hapa mnakaa mnazungumza, yanakuwa yanakwisha kwenye mahusiano yetu au kwenye mahusiano yoyote. Sasa namgongea hodi hapa ananichunia. Ah.
Na ndio maana nakwambiaje? Rudi nyumbani, yeye ameshakuelewa. Na ndio maana amekaa kimya. Yaani kimya chake kamaanisha kakuelewa yeye. Kwa rudi nyumbani, katulize akili. Mtarudi mtayamaliza hata kwa siku nyingine.
Poa Fungo.
Au vipi? Au sio? Kwa hamna noma.
Poa.
Oya, ngoja nimsikilize jamaa. Poa, poa vipi kaka?
Vipi mwanangu? Harakati.
Harakati zinaenda, niambie.
Vipi ndugu yangu, mbona huonekani sasa hivi nyumbani hata kidogo?
Ah, mwanangu ni kweli, si unajua hizi harakati zetu za hapa na pale za kutafuta riziki hizi ndio kidogo zimetufanya tuwe bize yani.
Inasababisha hata nyumbani usitokee rafiki yangu.
Du! Ni kweli mara ya mwisho sikumbuki ni lini. Unaona, lakini kutokana na changamoto hizi ambazo tunazisemea hizi hapa na pale ndio zimenifanya mimi nyumbani nisipite kwa shemeji yani.
Sasa awali ya yote unajua nataka nikwambie.
Ndio.
Bana, pale nyumbani pale kuna kile chumba kingine kile tunapoishi pale, kuna chumba kingine kiko open hadi leo.
Ila nitalifanyia kazi.
Basi poa, naomba unisaidie kufanya hivyo rafiki yangu.
Poa poa. Msalimie shemeji. Haya poa kaka. Ah, kwa umesema Argentina jana ndo alishinda. Ah.
Ndio namwaza.
Boni, unajua sija kufikiria hata siku moja kuwa nitakuja kumpoteza Amina. Sijawahi kufikiria hata siku moja kuwa nitakuja kumpoteza Amina. Mimi nampenda na unatambua kila kitu ni jinsi gani ninavyompenda Amina, lakini kweli nimefanya kosa kubwa sana, fanya kosa kubwa sana.
Kweli ulimkosea. Lakini kama bado anakupenda, usikate tamaa. Usikate tamaa. Omba msamaha kwa moyo mmoja. Usimdanganye tena. Usimdanganye tena, usirudie makosa uliyoyafanya. Umenielewa rafiki yangu?
Boni, kuhusu kuja tena kumkosea Amina endapo ataporudi kwangu, kurudi kwenye himaya yangu, siwezi kumkosea kosa lolote kutokana na jinsi ninavyoumia hapa sasa hivi ni kwa ajili yake. Elewa, sijui nadhani jinsi ninavyoumia ni kwa ajili yake yeye, alafu akisharudi kwenye himaya yangu nije kumkosea, ni kitu ambacho hakiwezekani, ni kitu hakiwezekani. Mimi nampenda Amina.
Kweli, ili moyo wangu upate amani. Mashaka ukiniambia leo, nitavumilia hata ukweli ukinichoma kidogo. Afadhali kidonda cha wazi kuliko tabasamu la uongo. Nipe sababu, nipe maana, nisibebe hii hewa ya wasiwasi. Mashaka yananiumiza moyo, mashaka yameninyima furaha. Nikutegemea au nikuogope, maana ukweli umejificha. Usiku na mchana,